Tunataka.
Kiujumla kundi unalionaje mpaka sasa hivi?
Haipo wazi tu, na sisi tunatakiwa tufanye kazi. Mechi inayofuata tunatakiwa tufanye kazi mpaka tumalize, ndio tunajua sababu nani position yetu, lakini naamini tutavuka.
Hizi vurugu ambazo leo hii zimetokea, kwa nyie kama Simba mmeonaje mchezo unakujaje kwa timu ambazo mtaenda?
Mechi tu, unajua hii nani ni Confederation hii, na kama umeona, mimi nakwambia nimeona kitu kimoja, au sio? Hawa watu wameanza kulalamika sana pale, maboboys wale wameshaanza kuchukua mpira, lakini na wao wamefanya hivyo, na kama pressure ipo juu mnaweza kufanya hivyo kidogo, kwa sababu mnaponza. Lakini muhimu sisi ni point 3 hapa nyumbani, na wote wameangalia, sio kwamba mechi haijakuwa kwenye TV, imekuwa Super Sport na watu wataamua, lakini sisi tumeshinda na tutajipanga kwenye mechi inayofuata.
Chama, watu wanajiuliza pengine ndio utamaduni wa RS Berkane hasa katika michezo ya ugenini kama hivi.
Chama ni game pressure tu ambayo imewaondoa kwenye mchezo.
Umesema?
Watu wanajiuliza pengine ndio culture ya RS Berkane katika away games kama hivi ambavyo wamekuwa wakifanya.
Hapana, lakini unajua Arabu wako hivi sometimes kwa sababu wanataka wamtishe kidogo referee. Hata sisi sometimes na sisi tunatakiwa tujifunze hapa, tukienda nje haturuhusu tu kila kitu kiendelee, au kama referee amefanya kosa hata ndogo tu, kama goli wamefunga. Mimi kwangu nimeangalia pale juu imekuwa offside, lakini wameenda kupiga nani kelele kwa sababu wanataka kumuofya tu.
Wito wako sasa kwa wanasimba ambapo ndio kipenzi chao.
Nimesema
Wito wako sasa kwa wanasimba baada
Your advice for the Simba fans?
tuendelee tu kuipa support timu yetu. Naamini tuna malengo makubwa kama timu, kama wachezaji na mashabiki. Kwa hiyo tukiwa pamoja tutapata hicho tunatafuta.